Kati ya gumzo ambalo limeweza kujitokeza mara baada ya Kariakoo Derby kuweza kutamatika na wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kupoteza mchezo huo. Mmoja kati ya kiongozi wa Simba Crescentius Magori, huyu tunamzungumza, aliweza kufunguka kuhusiana na performance aliyoifanya Moussa Camara ambaye makosa alipelekea goli kwa upande wake yeye hakutegemea kama Camara atafanya hivyo. Kupitia mtandao wake wa Instagram aliweza kufunguka na kuandika kwamba Moussa Camara, Moussa Camara na kuita mara tatu, tunajua very soon, tutajua very soon, hata huko Conakry tutafika. Kayoko Kibu kaangushwa mara mbili ndani ya 18 huku kutoa penalty, unaenda kutoa faulo, haina kichwa wala miguu. Huwezi amini. Pia akaendelea kuandika, huwezi amini leo kwa makusudi kabisa hawakujadili penalty mbili za Simba ambazo Kibu aliangushwa na Boka na Mudathiri ndani ya boksi. Azam commentator nao wana maelekezo ya makusudi. Kesho nitaongea huu mpira wa wapi wana Simba. Hii vita dhidi yetu ni kubwa sana. Imagine two clear penalty wala hazizungumzwi na TV company ambayo Simba tunawapa hela za kutosha. Ni bahati mbaya au makusudi? Lakini pia hapo jana akaposti akazungumza, mlifikiri ni hasira za jana? Hapana, leo nitaongea. Lakini mpaka hapo jana hakuongea chochote. Leo pia ameweza kuandika masaa 4 ambayo yaliweza kupita. Wakati naelekea kwenda hewani, simu zikawa nyingi sana, ikabidi nisirushe hewani nilichopanga kuongea. Wanasimba, tusirudi nyuma, tuendelee kuipambania timu yetu. Huyu ni Crescentius Magori, mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, ambaye kauli yake hii imezua mijadala mingi. Wapo ambao wameiponda kutokana na namna ambavyo ameweza kumwataki mchezaji wake golikipa Moussa Camara katika mitandao ya kijamii. Huenda angefanya vizuri zaidi ya hicho, hayo mambo mengine angemaliziwa ndani na kutotoka kuweza kumshutumu public hasa katika mitandao ya kijamii. Mmoja kati ya watu ambao wamechukizwa na hilo ni Jemedari Saidi, ameonekana kulikosoa hilo jambo na wakubali tu kwa sasa Simba hawapo katika nafasi nzuri tofauti na Yanga ambao wapo katika ubora mkubwa kwa upande wao. Waendelee kujenga timu na kuacha haya mambo ambayo wanataka kuyafanya. Maoni yako tujuze kubwa, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.